Karibu, hii ni Connection TV na leo tuna mada ambayo tutakuwa tunajadili hapa, na mada yenyewe itakuwa inahusu mimba kumkataa baba. Pata kesi mbalimbali, na hapa nitasimulia kisa kimoja cha ukweli kimetokea, ambapo ipo hivi: kulikuwa na mkaka mmoja, unaona, alikuwa na date na mwanamke, amekaa katika mahusiano, imefikia hatua wakawa wamefarakiana. Kwa hiyo huyu mkaka akawa ame move on na mwanamke akawa ame move on. Sasa imepita mwaka mmoja, umeona, au miezi kadhaa hapa katikati, yule mwanamke kamtafuta nani? Ex wake, yes, ambaye alikuwa ni ex wake.
Mwanaume.
Kisa cha kweli hiki. Alivyomtafuta kwanza, hajaanza kumtafuta yeye mwanamke, umeona, akawa anatumiwa meseji, umeona, na mama, yani tuseme mama mkwe wake, mama yule mwanamke anamtumia meseji, njoo muone mtoto wako. Ni muda, just imagine kama ndo mimi mwanaume tumeachana, imepita miezi, hajawahi kuambiwa kama nina mimba, hajawahi na huyo baby wake hajawahi. Akawa anatumia meseji na mama mkwe wake, tuseme sasa, ambaye angekuwa mwanamke mkwe wake, njoo muone mtoto wako, tua matumizi. Sasa yeye anashinda kuelewa matumizi gani, muone mtoto gani, mwanao, sijui njoo muone mwanao. Akawa anashinda kufanya kuelewa, akasema mimi siwezi kuja na siwezi kutumia hela nini ya matumizi. Umeona? Sasa jambo likawa kubwa, na kwamba wakaanza kuwa wanatishia kwamba wataenda kumharibia kwenye kazi yake. Umeona? Kilichokuja kufanyika sasa kwamba achunguze kwamba kwa nini muda wote huu wa mimba hajawahi kupigiwa simu hata hii. Hapo kumbuka shaachana. Umeona? Hajawahi kupiga simu hata hii hata moja ya mama au ya huyo ex wake, huyo ex wake.
Mama mkwe. Mama mkwe wala huyo ex.
Ex wake. Umeona ilivyokuwa sasa story? Yeye akawa amempigia simu nani? Mwanamke ex wake. Muuliza, je, hiyo mimba ni yangu au sio yangu? Mbona hukuwahi kuniambia muda wote huo, miezi yote hiyo, toka tupo tuna date tumeachana, mbona hujawahi kuniambia? Akaibuka na sababu inayosema kwamba mimba ilikukataa. Umeona? Sasa ndio tupo hapa. Wazo langu tunalileta kwenu. Mimba inawezaje kumkataa mtu kufikia hatua hiyo, kwamba mwanamke kwa mfano kama wewe mimba imemkataa, imemchukia kiasi kwamba simeachana, kiasi kwamba huwezi hata kumwambia kwamba nina mimba yako mpaka umejifungua ndio unamwambia nina mtoto wako.
Lakini mi nina swali Chance, kwamba mpaka wanaachana ilikuwa ni nini? Yaani chanzo cha kuachana kwao ilikuwa vipi?
Na chanzo cha kuachana si unajua ni wivu wa kimapenzi, mahusiano mengi ni wivu wa kimapenzi. Lakini
Kwa upande wa mwanamke au wa mwanaume?
upande wa mwanamke,
Kwa hiyo mwanamke ndo aliamua ku move on.
kwani mwanamke aliamua ku move on, lakini kumbe katika ku move on huko
Hello?
mwanamke aliamua move on. Umeona? Kumbe katika ku move on huko akawa sijui hajajua kama ana mimba. Umeona? Sasa ndio hapo swali linakuja. Wewe ni mwanamke. Je, hiyo ni kweli kwamba mtu anaweza mwanamke kama wewe unaweza kumkataa ukakaa na mimba ya mwanamke ya mwanaume kisa kwamba umemchukia, umwambie kwamba una mimba yako mpaka unajifungua, unaweza?
It happens.
Au hili jambo ni kweli lipo kwamba mimba inamkataa mtu kwa kiasi hicho?
Ndio maana nikauliza Chance kwamba kuachana kwao kulitokana na nini? Sababu inawezekana, unajua mimba inakujaga na mauzauza mengi. Mwanamke anaweza akawa na mimba, sio anakula, akawa na mimba, akawa anagombana na kila mtu, akawa na mimba, akawa hataki kumwona baba ya mtoto wake. Kwa hiyo inatokea kwamba mimba inampelekea mwanamke anakuwa hana hisia za kumwona baba mtu au hataki kuonana naye machoni, yani Hataki kushirikiana naye kwa chochote kile.
Kwa Kwa hiyo tuchukue mfano wewe, kwa upande wa wanawake, unaweza ukakaa na mimba ya miezi 9 hujamwambia kwamba na mimba yako, mpaka unajifungua ndo unamtafuta kwamba na mimba yako, kwa sababu mimba ilikuwa imemkataa.
Inategemea ni mwanaume wa aina gani. Unajua nyinyi wanaume wenyewe hamueleweki.
Ndio
Si kwamba nawatetea wanawake, lakini nataka kuongea kutokana na uhalisia ulivyo. Ndio maana niliuliza chanzo cha kuachana kwao.
ni wivu wa kimapenzi.
Huo wivu ina maana mwanamke aliona mazingira ambayo mwanaume ni wa mambo mengi. Wivu haujiuji tu. Yaani mtu tu anaona wivu tu. Lazima kuna viashiria vinaweza vikampelekea yeye kumsukuma kupata huo wivu.
Sawa. Sawa, ngoja tu tumtafute mtaalamu, mtu wa hospitali, watu wa madaktari hawa watuambie kwamba hiyo ipo, maana wao ndo wanakaa na wakina mama mara nyingi. Hebu kutafuta hapa tuone kama anaweza akatusaidia.
Bora iwe hivyo, maana inawezekana, lakini mimba ilikukataa, lakini
Na anaongea na simu nyingine.
Ni vyema tukasubiri tu kidogo, si unajua madaktari mambo ni mengi.
Kwa hiyo ndugu unayetazama hapa, ni wewe sasa kuweka maoni yako kwamba ushawahi kukutana na hicho kisa kwamba mwanamke kakaa na mimba miezi 9 bila kumwambia mwanaume kwamba na mimba yako, mpaka anajifungua kwa sababu ya kwamba mimba ilimchukia baba au ilimkataa baba. Unaweza ukadondosha maoni yako. Je, ni kama mchezo huyu jamaa anafanyiwa au ni kweli? Je, wewe kama ni mwanaume unakubaliana na mtoto? Dondosha comment yako hapo.
Ni kamchezo.
Wakati wewe kama ni kamchezo.
Anauliza ni kamchezo. Inawezekana, nasema siku hizi kuna DNA test. Kwa hiyo mtu aweze aka
Sasa haiwezekani mchezo wawe wameshirikiana mama na mwanae.
na mpaka mama mkwe
Maana mama kwa jinsi story ilivyo, mama yupo tayari kupima DNA.
DNA, si unaona? Kwa hiyo ina maana kuna uwezekano kwamba, sio kuna uwezekano, mtoto ni wa huyu.
Yupo tayari.
Kwamba kama
Wewe chukua nafasi yangu, wewe unaweza kukubali.
haya, let's take mimi sasa, mimi ni Chance.
Unaweza kukubali miezi 9 sijawasiliana, unakuja unaniambia bwana kwa hivyo Chance mtoto wako huyu hapa.
Huyu ni
Mimi kwa akili nitakubali.
it happens. Unajua kuna mtoto ukipewa huwezi ukamkimbia Chance. Yaani ukimwangalia mtoto macho yangu kabisa, pua hilo la kwangu kabisa.
Ngoja tuwatafute.
Yaani huwezi ukamkataa.
Nani nimpigie tena huyu mtaalamu.
Wakati anaendelea kumpigia mtaalamu wa afya ya mambo ya uzazi, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kuview mara kwa mara channel yetu ya YouTube. Utakuwa umetisha kinoma noma.
Simu hiyo inaita. Hello, shikamoo. Sasa hello? Daktari, hapa kuna issue, naomba tusaidie maelekezo. Kuna mwanamke yeye alikuwa ana mume wake, lakini wakawa wameachana hivyo, wamegombana, na baada sasa ya miezi mwanamke anamtafuta huyu aliyekuwa ex wake na kumpelekea mtoto na kumwambia kwamba huyu ni mtoto wako. Jamaa anajaribu kuuliza kwamba sababu ni nini, hujaniambia muda wote huo, miezi yote 9 umekaa na mtoto, umekaa na mimba hujaniambia. Anasema mimba ilimkataa. Hii ni kweli kweli kuna mimba kukataa mtu? Mwenye mimba anamchukia mwenye, tuseme baba au mwenye mtoto. Kwa hiyo hii ipo kabisa, mtu anaweza akachukiwa, mwanamke anaweza kukaa mimba na miezi 9 akapeleka tu mtoto. Unasema? Aha, kumbe inatokea. Aha, sawa sawa, asante sana. Haya, asante sana.
Nasikia mambo hayo, unaambiwa kumbe sio mimba, tunaisingizia kumbe sio mimba, ni mama mwenyewe anamchukia nani?
Baba wa mtoto.
Baba mtoto. Yani inatokea automatically anamchukia baba wa mtoto. Ah, kazi kweli kweli. Sasa nikuulize wewe unayenitazama, hasa kwa wewe mwanaume, binafsi yako utampokea mtoto ama utamkataa? Sasa nikasema jamaa alifanyeje? By the way, jamaa amempokea mtoto na anamhudumia, na sasa hivi wapo kwenye prosesi za kufanya DNA ili ajue kwamba je, ni wake au anahudumia mtoto wa mwingine. Na kuna kesi nyingine ambazo zinaeleza kwamba kuna watu wengine mabibo, kuna mwanaume alikubali kulea mimba ya mwanamke, yani mwanamke kadeti na watu wawili, mmoja ana pesa, mwingine hana pesa. Mimba ikaja ya mtu ambaye hana pesa, kampelekea mwenye pesa. Mwenye pesa alivyosikia, kaongea na nesi aone kama ni kweli, kagundue mimba sio yake, ni ya mtu mwingine. Na mwanamke akakiri kwamba hii ni mimba sio ya yule ambaye hana pesa, kwa sababu ambaye hana pesa alikuwa hataki mimba kwa wakati huo.
Sasa nadhani hiyo ni mada nyingine, ni kipengele tutazungumza.
Hiyo ni mada nyingine, ni story nyingine. Next time tunakuja na historia ya Mabibo. Karibu sana. Hii ni Connection TV. Asante.
Connection TV, the house of details and fact news.